Of course huu mzigo unatupeleka mpaka Lagos, Nigeria, na huku tunakutana huyu bidada wa kuita Chioma ambaye kwa sasa stress zake zimempandia ngazi, ziko kichwani kabisa, na kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yake, na kila ambacho alikigusa kiamini kitageuka kuwa dhahabu duli, kumbe alishavisykes kitambo tu, kitu ambacho kilipelekea shida zake kuzidi kumwashia hazard, na huku Eden zimefunga mazima. Hali ya afya ya babake mzazi ndo kitu kwa sasa ambacho kinampatia simanzi, kila akishika simu yake kuzungumza na bi mkubwa wake. Na mbaya zaidi ni namna kuweza kumtibia inahitaji kiasi kikubwa cha fedha, na mbaya pia hali yake ya kimaukoto haiko sawa pia. Sasa huyu bidada bana anafanya kazi kwenye moja ya boutique huko Lagos, lakini kazini nako bosi wake ni mnoko kweli, na kibaya zaidi pia wafanyakazi wenzake bana wampendi kabisa, yani wivu na kutwa wao kazi ni kumfanyia visomo vya hila, hadi tamaa kuweza kuendelea na kazi ikawa imemtoka, imemkata, imemfika hapa, lakini atafanya nini na kipato ndo hivyo, ngachoka, DJ Choka, Sanchoka, anachoka, Clemence Mwandambo. Sasa mtu pekee ambaye mara zote amekuwa akimpatia moyo ni BFF wake bana, na leo ameweza kukaa naye na kushauriana naye pia na kumwelezea namna ambavyo anapitia majanga ofisini kwake, kitu ambacho kilimuuma sana besti yake. Sasa shosti yake anamwambia kwamba kuna ndugu yake ambaye anafanya kazi sehemu moja hivi na kuna mchongo wa kazi umeweza kutokea na huenda ukawa unalipa kuzidi huu ambao hivi sasa anaufanya huyu bidada. So ndo hivyo akawa ametoa tambo na kuweza kumuonesha na kumuelezea pia namna ambavyo anaamini akaenda kuapply hii kazi hatokosa kabisa. So hii leo bidada akajaribu bahati yake bana kuweza kuapply kazi online na kujaribu pia kuweza kusaka okoto ambao lingeweza kumsaidia kutoka hapo alipo. Sasa kesho yake akiwa kule kazini kwake bana, anaingia email kuweza kuchungulia bana, anaona kwamba amekubaliwa kwenye ile ajira kwenda kwa ajili ya interview. Ndio hivyo akawa amefurahi kinoma. Sasa alipoenda kwenye ofisi yake mpya bana kwa ajili ya kuweza kufanyiwa interview, kuna vitu kadhaa akawa hajavielewa. Kwanza picha linaanza, wote walio hapa ni wadada tupu, hakuna mwanaume hata mmoja. Alafu pili bana akawa hajaambiwa kwamba hiyo kazi ni ya nini na hata vigezo pia vya kuweza kupata akawa hajui. Alipojaribu kuweza kumuuliza msimamizi wa interview akaambiwa kwamba atulie, kila kitu ataweza kukifahamu katika hatua inayofuata. Sasa ikafika time akawa amepewa zoezi la kuweza kujibu maswali kwa kompyuta, maswali ambayo yalibaki yanawashangaza wote. Kwanza akaambiwa aweze kuelezea historia yao, lakini pia aweze kuzungumzia mahusiano yao yaliyopita, historia pia magonjwa kwa familia zao na vingine ambavyo hawakuvielewa. Basi bana, alipotoka break ya kwanza kwa shosti yake, ikabidi amueleze kila kitu na kumwambia namna ambavyo ile ajira ni kama vile haielewi. Akamwambia alishangaa pia kuona mlinzi getini ni mwanamke, msimamizi wa ile kazi ni mwanamke, na wote mle ndani kwenye interview ni wanawake. Akashangaa kwamba hii inawezekana vipi. Besti yake pia akashangaa, lakini akamwambia kwamba huenda hiyo nafasi inamhitaji mtoto wa kike, so endelee kutuliza mtoli, huenda nyama zipo kwa chini. Wakati bado wako pale wanapiga piga story, sikaingia email tena bana kuweza kucheki, anaambiwa kwamba amepita kwenye phase hii, so anahitajika tena aende kwenye interview ya pili kwa ajili ya kwenda kwenye phase inayofuata. Cha kushangaza kufika maswali ni yale yale. Kwanza akaanza kuulizwa aelezee mtoto wake udogoni, yeye alikuwa ni mtu wa namna gani, mara aelezee kama yuko na mahusiano, lakini ndio hivyo akajaribu kujieleza hivyo hivyo, na mwisho akaambiwa kwamba aende ataitwa tena kama atakuwa amepita kwa ajili ya phase inayofuata. Hapo ndo akasema wait. Akamuuliza yule bi mkubwa kwamba anataka kujua kwamba hii kazi inahusu kitu gani na vigezo gani ambavyo anaviangalia, na hata maswali yao yeye alikuwa haelewi. Bibi mkubwa akamwambia, bidada, kama utapita kwenda kwenye phase inayofuata utaambiwa kila kitu, so endelea tu kutulia. Haya, mzigo unahama tena mpaka kule kwenye ofisi ya yule bidada, na hii leo yuko hapa ofisini bana na wale dada wawili ambao wana roho mbaya kama wale wa mama wa familia ya Mzee Kikala. Sasa leo anatokea huyu mwamba hapa ofisini, wa bidada wanaanza kujibalaguza wakihisi kwamba ni mteja ama anataka wao, lakini cha kushangaza ni kwamba huyu mwamba anamuulizia Chioma, yule yule mbaya wao. Sasa hawa kwa roho mbaya bana wakamjibu kwamba Chioma ametoka, wakati mwingine akaenda kabisa kumfungia mlango ili Chioma asije katoka akutana na huyu mwamba. Sasa Chioma anarudi ili aweze kutoka, shangaa mlango umefungwa, anaanza kumpigia kelele yule mwingine kwamba nifungulie, imekwaje? Sasa yule mama bana akasikia kelele za mlango, akaforce mwenyewe mpaka kwenda kumfungulia Chioma, na Chioma akawa ametoka. Akawashangaa sana hawa dada. Haya, sasa leo Chioma akiwa nyumbani kwake amejilaza, mara simu yake inaita, kupokea, anaambiwa kwamba ile kazi aliyoenda kufanya interview kipindi kile amepita, so anatakiwa aweze kwenda kuripoti eneo la kazi. Basi bana, anaenda na kuweza kufika ofisini. Kufika tu anaambiwa kwamba kabla ya yote anatakiwa aweze kusaini kwenye hizi document. Akaulizwa kwa nini, mbona haraka haraka? Akaambiwa kwamba ili aweze kuthibitisha kwamba atakayozungumza hapo hataweza kwenda kuyatoa nje, hata kama ataweza kushindwana kuweza kufanya kazi. Haya, ndio hivyo Chioma akaweza kusign bana. Mwisho ndio hivyo akawa amekaribishwa na kutambulisha kwamba huyu mwamba hapa anaitwa Peter Jackson, ndo boss wa hii ofisi bana.
Kama unamkumbuka huyu mwamba, ndio yule mwamba ambaye siku kadhaa nyuma alienda kwenye ofisi ya Chioma na Chioma kama amefungiwa na yeye ndo akawa ameenda kumfungulia. So kumbe kuna kanamna hapa alikuwa anamfuatilia. So ndio hivyo bana, bosi anamkaribisha hapa ofisini na kumwambia kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa anataka kumwajiri huyu bidada, na kazi ambayo anataka kumpatia huyu bidada ni kwamba anataka huyu bidada aweze kuwa biological incubator. Kifupi ni kwamba huyu bidada atalipwa dola za Kimarekani 100,000, karibu milioni 250 za Kitanzania, na kazi yake itakuwa moja tu, kuweza kumbebea ujauzito huyu mwamba, kisha akimzalia anapewa okoto lake na wanakuwa wamemalizana. Ndio bidada akashangaa, kumbe kazi yenyewe ndio hii na kusumbuana kote kule na maswali kibao. Na mwamba akamwambia kwamba aliweza kufanya yote hayo kuweza kuthibitisha kwamba mtu ambaye ataweza kumbebea ujauzito yeye atakuwa mwanamke ambaye yuko vizuri. Lakini Chioma kwa sababu alikuwa kienyeji bana, kamekataa kwamba hawezi kuweza kufanya hiyo kazi hata kama iwe inalipwa kiasi gani, hawezi kuuza mayai yake kwa watu tu ambao hata yeye hawezi kuwafahamu. Akawasha gari miguu akateleza. Sasa ile anatoka nje tu bana, mara simu yake inaita, kupokea mwenye nyumba wake bana, leo amekuwa mkali kichizi, akasema kwamba anahitaji pesa yake, la sivyo akifika tu nyumbani ataweza kutolewa mizigo yake yote nje, na hii leo mwenye nyumba atakusikia chochote kile. Ile kufika nyumbani bana, kidhani ni masiara kweli bana, akawa amevamiwa na watu hawa na akaanza kuwa anatoa vitu nje kwa sababu ameshindwa tu kulipa kodi, na hata alipojaribu kuweza kuwalilia kwamba wapatiwe muda kidogo, wakasema watakujua kwa sababu kishawapiga sana kalenda. Ndio hivyo bana, bidada akatolewa vyombo vyake nje, huzuni kweli kweli, kama unatazama movie ya Straw. Yo. Sasa ileo bosi wake bana akiwa nyumbani kwake, mara konga linaita, kupokea ni ule msaidizi wake, na anamwambia kwamba kapigiwa simu na Chioma. Chioma yuko tayari kwa ajili ya ile kazi na inabidi waweze kukutana mara moja ili waweze kumalizana na ule mchongo. Bosi akashangaa, Chioma tena? Sasa Chioma ileo kwenda kusaini mkataba wa ile kazi bana, kama ameenda na rafiki yake na akamwambia kwamba yuko tayari kuweza kufanya hii kazi, isipokuwa kwamba ana masharti ambayo kama ataweza kutimizwa basi ataweza kusaini, ataingia kwenye hii kazi mara moja. Akaulizwa masharti gani hayo? Chioma akasema yuko tayari kuweza kumbebea ujauzito huyu mwamba, lakini hataki mahusiano yoyote kati yao na hataki kufuatiliwa. Wamwache aweze kujiachia kwa hiyo miezi 9, akikamilisha tu atajifungua, atampelekea mtoto, kisha ataendelea na michongo yake, so hataki kuweza kufuatiliwa. Msaidizi akashangaa akasema inakuwaje? Lakini mwamba akasema haina shida, yeye yuko tayari kuingia naye makubaliano Chioma na kuweza kuanza kazi mara moja. So ndio hivyo bana, kati ya wino na mchongo akawa tayari yuko nao Chioma. So fast akawa ameenda hospitali pia kuweza kukamilisha zoezi hili la kupandikizwa kwa mbegu za umwamba kwa bidada, kazi ambayo Chioma itaweza kumpatia okoto refu kinoma. Sasa baada ya Chioma kuweza kubebeshwa ule ujauzito, hii leo anakaa Peter na huyu msaidizi wake ambaye pia ni dada yake, na Peter anasema kwamba alishawahi kwenda kwenye ofisi ya ule bidada akagundua kwamba ofisi yao hawampendi kabisa ule Chioma na kuna hali ya hatari, so hataki yule bidada aweze kuendelea kufanya kazi pale. Lakini anakumbushwa na msaidizi kwamba mkataba ambao Chioma alisaini kwamba maisha yake asiweze kufuatiliwa, so wafanyaje? Peter akasema kuna mbinu anataka kuifanya ya siri ambayo itasaidia maisha ya Chioma aweze kuwa mepesi. Sasa picha inaanza leo Chioma akiwa ofisini bana, mara bosi wake anakuja na mchangamkia kichizi, bosi ambaye siku zote alikuwa mpendi kabisa Chioma. Akashangaa, mara ghafla akaanza kufanya kazi huku na kule, bosi anamfuata anamwambia, mama acha, nitakusaidia, usihatarishe maisha yako. Mpaka hawa wafanyakazi wengine wakashangaa kwamba upendo huu wa agape umetoka wapi kwa bosi wake. Mara leo pia anaitwa ofisini na kuambiwa kwamba eti amepandishwa cheo kuanzia hii leo, hatafanya kazi tena za kutembea tembea kuhudumia wateja, isipokuwa atafanya kazi akiwa ameketi tu kwenye kiti. Chioma akashangaa akauliza, imekuwaje bosi? Kumbe yote alikuwa anatokea kwa Chioma bana ni yule Peter ameweza kuichekecha ili tu kuweza kumwekea mazingira mazuri huyu bidada. Sasa kitu hichi bana kapelekea hate kubwa kwa wale wafanyakazi wengine ambao wanafanya kazi na Chioma, na hii leo bana kama amewataki huyu bidada kama amemfanyia fujo kinoma. Fast forward, zile vurugu ambazo alifanyiwa Chioma bana, kumbe kwa bahati mbaya ziliweza kupelekea kuharibika kwa kijacho chake bana, ikamuuma sana, lakini akauliza kwamba inawezekana tena kuweza kupandikizwa tena ujauzito, akaambiwa inawezekana, na Peter pia akawa tayari kuweza kumsupport huyu bidada aweze kuwekewa kwa mara ya pili. So baada ya hapa Peter akaamua kumchukua huyu bidada kumpeleka nyumbani kwake bana. So time hii yote ikawa ni time ya mapumziko kwa bidada, ili baada ya muda aweze tena kupandikizwa ujauzito mwingine. Sasa ile maisha ya kuwa pamoja na huyu mwamba, Chioma akajikuta anaanza zile tumpase haya kumkuchikuchi huyu mwamba, na leo anamwambia huyu mwamba kwamba yeye yuko tayari tena kuweza kupewa ule ujauzito kwa sababu kishapumzika vya kutosha. Na mwamba akawa anataka kutoa konga kuweza kumpigia daktari, lakini bidada anasema hapana, safari hii hataki bana ujauzito wa kuweza kupandikizwa, anataka kupewa nyama kwa nyama na huyu mwamba. Mwamba akasema wait, nyama tena? Sasa baada ya muda Chioma akawa mjamzito Na muda wote huyu mwamba akawa karibu na ubidada kuhakikisha kwamba anakuwa salama, kitu ambacho bond kati yao kazidi kuizidisha bana. Kumbuka kwamba ni kinyume na mkataba wao. Fast forward, baada ya miezi 9 Chioma ileo anajifungua na mwamba anafurahi kichizi. So ndo hivyo bana, maisha kati yao yanaanza wakiwa na ule mtoto, akiendelea pia kumlea mdogo mdogo. Baada ya siku kadhaa kupita, Chioma anamfuata mwamba na kumwambia tayari ameshakamilisha zoezi la kuweza kumzalia, so yuko tayari kuweza kusepa na kurudi kwenye maisha yake kama ambavyo mkataba ulikuwa unataka. Lakini guess what, mwamba bana akamwambia hawezi kumwacha kabisa ubidada, so kama inawezekana aweze tu kuendelea na mahusiano, lakini bidada akasema hapana, ilikuwa ni kinyume cha mkataba, ilikuwa ni amzalie tu aweze kusepa. Naomba akamwambia hata jinsi ambavyo alimpatia jipapa ilikuwa ni kinyume pia cha mkataba, so mkataba hauna nafasi tena, waweze kuendelea na maisha yao. So ndio hivyo bana, kama amekubaliana na maisha yakawa ameanza bana kati ya Chioma na huyu bidada, na bondi hii kati yao ndo nakuja kutupatia jina la movie la Nine Month Forever. Ni kwamba ilikuwa ni miezi 9 tu, lakini miezi 9 ambayo baadaye imepelekea kuwa ni milele.